Karibu sana kwenye kliniki ya afya mapenzi. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutokea Mwanza, na kuletea mada inayosema mpenzi anaesubiri kuambiwa huniridhishi ni hatarishi. Nakutana na kesi nyingi sana za ajabu na inasikitisha, watu wengi sana hawajibidiishi, hawashtuki kwamba kuna mambo mengi ambayo hawayajui yanayohusiana na mtu kuridhika na mpenzi mmoja. Kasi ya kuchepuka miongoni mwa wanawake, miongoni mwa wanaume ni kubwa sana na inatisha. Ni rahisi kulalamika, mume wangu anachepuka, mume wangu ananichiti, mke wangu ananichiti, mke wangu ananidharau, mume wangu ananidharau, bila kwa kuwa umeshindwa kuangalia chanzo cha wewe kudharauliwa, kuchitiwa. Unaendelea tu kulalamika na kusema oh, wanaume hawezi akatulia mwanamke mmoja. Sio kweli. Na ushahidi. Na mimi mwenyewe ni shahidi. Nimetulia na mwanamke mmoja. No. Sasa cha kusema kwamba oh, mwanaume hawezi akatulia na mwanamke mmoja, oh, na wewe chepuka, hayo hizo stories zipo. Watu wanarushiana kwenye WhatsApp, wanaambizana wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, wanaambizana kwenye magrupu yao, wanaambizana kwamba chepuka bwana. Kama mwanamke anakuboa chepuka, kama mwanaume anakuboa tafuta anayejua kutia vizuri. Sasa haya yote yapo. Sasa tunaona ni ya kawaida, lakini ukiangalia mkemia mkuu mwaka juzi anasema 40% ya watoto waliomo ndani ya ndoa wale baba sio baba zao. Sawa, wana majina ya wale baba. Mwanamke 40% ya watoto waliomo ndani ya ndoa wale sio baba zao. Wanaume wamedanganywa kwamba huyu ni mtoto wa kwako, kumbe sio wa kwake. Sasa ofisi yangu, kliniki yangu ya mapenzi ilianza 2006 baada ya kuripotiwa kwenye gazeti moja ambayo sasa hivi limekufa, inaitwa Msanii Afrika, kwamba 40% ya wanawake waliomo ndani ya ndoa wana ukimwi. Sasa kipindi hicho ni kwamba mwanamke akiwa mjamzito anaenda peke yake, anapimwa kama ana ukimwi, sawa. Lakini Magufuli alipokuja, rais mpendwa Magufuli alipokuja akasema wanawake na wanaume wote wakapimwe, sio mwanamke peke yake anayepimwa, wote. Kwa hiyo kliniki mwanamke mimba, akipata mimba lazima aende akapimwe na mume wake ana ukimwi au hana. Sasa katika mazingira kama hayo basi, katika mazingira kama hayo ni rahisi sana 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 kubakia mtu wa kulalamika au kuletewa magonjwa kwa sababu hujajua jinsi gani kumsaidia mwenzio atulie na wewe. Sasa kaka aliyeleta mada hii yuko ndani ya ndoa miaka 4, kaambiwa na mke wake huniridhishi kwenye tendo la ndoa. Sasa kwa bahati nzuri huyu mwanaume amemkuta mwanamke huyu akiwa bikra. Amemkuta mwanamke akiwa bikra. Sasa utajiuliza amejulia wapi kwamba kuna kuridhika? Unaweza kuona jinsi gani ilivyo ngumu. Kwa ni jambo la msingi ufahamu kwamba kila mmoja wetu anatafuta utamu, na kwa bahati mbaya, kwa sababu kuna magrupu ya WhatsApp watu wanaambiana, yule mwanamke yani anakunyonya wala kukwaruzi, anachezea korodani, utafikiria yani utafikiria ni kibogoyo anazibugia korodani, wanaambizana. Utafikiria hajawahi kunikwarusa, yani napizi mpaka napiga makelele, napizi mpaka kuna. Sasa wewe mwanaume uliye naye anapizi, hakuna mguno, hakuna kakelele, unaona ni kawaida. Wakati wenzio wanaambizana kwamba mwanamke uliye naye anajua yani nikipizi mpaka napiga makelele, yani mpaka mwingine anafumba mdomo. Kama dada mmoja nilikuwa nimemtumia video za jinsi ya kumnogesha mwanaume awe mpole kama bata. Asema, dokta, kwa mara ya kwanza mume wangu amepiga makelele mpaka sasa nimzibe mdomo wasije ukasikia watoto huko. Mwingine alikuwa amechepusha mume wa mtu. Nimemtumia hizo video kuanzia kwa mume wake kwanza, akachepusha mume wa mtu. Sasa mara ya kwanza mwanaume anapizi, miguu inatetemeka kama vile mtu anataka kukata roho. Sasa mwanamke akashangaa, hakumwambia mwanaume, hakumwambia kwamba hii. Sasa mara ya pili tena ikatokea hivyo, mwanaume anapiza, anapiga makelele, anatetemeka. Sasa akamuuliza, hivi wewe hii ndio staili yako ya kufika kileleni? Mwanamume akasemaje? Katika umri wangu miaka 46, katika wanawake wote ambao nimetembea nao, hali hii haijawahi tokea, imetokea kwako tu. Mwanamke mwingine kutokea Sumbawanga. Mume wake kaenda masomoni miaka 2, katafuta mchepuko. Apata mchepuko mume wa mtu, tena engineer. Sasa kaagizia video ili azifanyie mazoezi. Nikamtumia video kwenye email ili azifanyie mazoezi. Kapenda kwa mchepuko engineer.
Mchepuko kanogewa, anamwambia tuzae. Anamwambia tuzae. Sasa mwanamke anamwambia wewe ni mke wa mume wa mtu, mimi mke wa mtu, tuzae itakuwaje? Akasema hivi, kama ni hivyo, siku utakao niacha mume wako akirudi, tambua mimi na wewe tunaenda kwenye nyumba mbili tofauti. Mimi nitaenda magereza, wewe utaenda, mimi nitaenda magereza, wewe utaenda mochwari, nyumba ya maiti. Unaweza kuona yani mwanaume amechanganyikiwa, ana mke lakini yani na stori nyingi nikikupa hapa utaacha hata kuangalia TV. Nachokwambia ni kwamba hivi vitu ni uhakika. Na stori nyingi zinakuja tu kichwani. Lakini nataka kukwambia ni hivi. Ukisubiri kuambiwa kwamba huniridhishi, unajitengenezea majanga. Katika ulimwengu huu ambapo mwanaume uliye naye, mwanamke uliye naye shatembea na wanawake watano kabla yako wewe, utafikia atashindwa kulinganisha utamu unaompa, ufundi ulionao. Sasa yuko akaleta mada, kaambiwa na mke wake huniridhishi. Sasa kwa kuwa yeye ndo amenipigia simu na amelipa kuomba ushauri shilingi 5,000, sawa. Nikamwambia ungependa niongee na mke wako nimuulize maswali? Akasema hapana. Nikamwambia kuna uwezekano wa haya yafuatayo. La kwanza, aidha uke wa mke wako umetanuka japokuwa ulimkuta bikra, lakini baada ya kuzaa watoto wawili uke umetanuka. Pili, aidha alikuwa anajichua, wanafanya masturbation, vile vipokea hisia ndani ya uke vingi vinajifunga, kwa hiyo hasikii raha sana. Tatu, au amekeketwa, hajakeketwa. Ambia watu kama hawa, au amekuwa anaangalia picha za ngono sana, na wenyewe hivyo hivyo anakutana madhara haya. Au kwa sababu ni bikra, kama alikuwa anatembea kinyume na maumbile ili kutunza bikra, ili aje kuonyesha wewe kwamba mimi ni bikra, lakini akawa anatembea kinyume na maumbile, inawezekana hiyo ipo. Lakini lingine ambalo lipo, inawezekana mume wako wewe ni mdogo au mfupi au mwembamba. Nikamwambia unajua ukubwa wa mume wako? Akasema hapana, sijui. Nikamwambia basi pima alafu nipigie. Ameshanilipa ndio ili aongee na mimi. Pima alafu nipigie. Alipopima akaniambia, dokta, nimepima unene ni inchi 5. Sasa unene unapimaje? Ule mzunguko wa uvimbe. Sawa, ndio unene, unapitisha uzi, urefu wa mzunguko ndio unene wako. Akasema hivi, mume wangu una unene wa inchi 5, una urefu wa inchi 4.5, unakaribia 5. Nikamwambia basi unene uko sawa, lakini urefu hauko sawa. Inawezekana mwenzio ana kina kirefu, ndio maana hapati raha. Nikamwambia dawa ya kuongeza ukubwa uume ipo, gharama shilingi 60,000. Tukitaka njia ya mkato nikutumie video za jinsi ya kumnogesha mwanaume, kumkoleza koleza ili vile vipokea hisia vifunguke kwa urahisi, alafu ndio muingilie. Nikamuuliza swali lingine, unamwandaa kwa dakika ngapi huyu mwanamke? Akasema dakika 5 6. Nikamwambia hizo hazitoshi, natakiwa dakika 14. Sasa kwa sababu unajua mambo machache, mwanamume anapaswa ajue kwamba mwanamke ana maeneo 18 ya kuchezea chezea, na mwanamke anapaswa ajue kwamba mwanaume ana maeneo 14 ya kuchezea chezea. Kila eneo lina ufundi wake katika maeneo hayo. Sasa kama hujui ramani eneo lipi ni lipi, utakuwa unabahatisha, utamboa. Katika uhusiano wa miaka 4, huyu mwanamke atakuwa anajua, kwa sababu unajua manne tu, atakuwa unajua unaanzia wapi unaishia wapi. Tayari kwenye akili yake ameshakalili, hapati msisimko. Huyu mwanaume na hivyo hivyo anajua utaanzia wapi utaishia wapi, kwa hiyo hapati msisimko. Kwa hiyo utamboa, lakini hakuambii kwamba unaniboa, kwa sababu unasubiri uambiwe badala ya kujiongeza. Unaweza kuona jinsi gani ilivyo hatari. It's so dangerous. It's so dangerous. Kwa hiyo mwenzio atatafuta mchepuko. Unajua nini? Ni rahisi sana kulalamika, mume wangu anachepuka, mke wangu anachepuka, ni rahisi sana. Lakini usipojua chanzo, utaendelea kulalamika. Si kweli kwamba hakuna mwanaume ambaye hawezi kutulia na mwanamke mmoja. Si kweli kwamba hakuna mwanamke ambaye hawezi kutulia na mwanaume mmoja. Upo. Lakini kuna vipengele mbalimbali ambavyo vinapelekea mwanaume achepuke. Sasa wewe kitandani kumwandaa mwanaume hujui kwamba ana maeneo 14, unajua matatu. Na kati ya hayo matatu na yeye huyajui kuyafanya sawa sawa. Kwa mfano, asilimia kubwa ya wanawake akikutana na mwanaume ambaye hapendi kunyonywa, ameishiwa ufundi, hana la kufanya. Akikutana na mwanaume ambaye hapendi kunyonywa dudu lake, labda ameokoka sana kupita kiasi, ameokoka kupita kiasi, hapendi kunyonywa, anasema dhambi. Akikutana na mwanaume design hiyo, hana la kufanya la ziada, hana. Kwa hiyo atamboa. Sasa asilimia kubwa ya wanawake wanafikiri kwamba wanajua kunyonya, kumbe hawajui. Nazungumza kama mwanaume. Sawa, nishakutana na wanawake wa design kama hiyo.
Anajifanya anajua. Sikupi stori zote, utakicheka. Ile ambazo nimekutana nazo. Mwanamke mmoja Dar es Salaam, nilikupa story ya kweli. Sawa. Dar es Salaam alifanya ananikwaruza. Sasa sikumwambia kwamba ananikwaruza anapokuwa ananinyonya, sikumwambia. Nikafungua akaunti ya Facebook, nimerudi Mwanza, nikafungua akaunti ya Facebook, haina jina langu, haina nini, haina picha yangu. Nikamtumia message nikamwambia hujui kunyonya unaning'ata. Alitukana. Anyway, hilo nakupa, tunakupa. Kuna vitu ambavyo huvijui lakini hujaambiwa kwamba huvijui, vitakuponza. Sasa wanaume wengi hawajui kuandaa wake zao. Sasa huyu kaka nikamwambia dawa ipo, video nimemtumia tayari, nimeshamtumia. Kwa hiyo haya ni mambo napenda kuambia kwamba usisubiri kuambiwa, jiongeze. Kama unahitaji hivyo video nakutumia kwa njia ya Gmail. Yahoo haiendi. Sawa? Kwa njia ya Gmail unanipa anwani. Kama uko WhatsApp lazima utakuwa na email. Ingia Play Store. Kisha Play Store pale juu kabisa kulia kuna kamduara kana picha au herufi. Ukibofya pale inatokea email uliofungulia WhatsApp. Nitumie kama ilivyoandikwa. Nitakutumia video zisizopungua 45 na jarida moja. Jinsi ya kumfanya mwanaume au mwanamke asikie utamu wa kiwango cha juu kabisa mpaka anapiga makelele, mpaka anamwaga maji yanaruka. Bomba aliyotoboka. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili itakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Mungu akubariki na kutakia maisha matamu. Bye bye.